Rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasid wal ghayat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu rahmatan li jami'il kainat wa ala alihi wa ashabihi alladhina tabauhu ala hudan wa thabat. Amma ba'd. Leo ni darsa ya tatu tukieleza kuhusu moto wa Jahannam. Darsa iliyopita tulikuwa tunataja sifa za moto wa Jahannam. Mimi naeleza zaidi kuhusu moto wa Jahannam kwa sababu tuuogope. Naeleza haya kuhusu moto wa Jahannam kwa sababu tujitahadhari nao. Naeleza haya kwa sababu ni kazi ngumu leo kwa maisha tunayoishi na changamoto tunazokutana nazo katika imani, katika dini. Mtu asiteleze. Wengi tunaanguka, wengi tunasahau, wengi Iblisi anatudanganya, wengi tunafuata nafsi zetu, tunafuata hawa zetu, tunafuata matamaniwa yetu. Yale tukitochunga yatatuingiza kwenye moto wa Jahannam, mahali pabaya sana. Narudia kusema moto ni mahali pabaya sana. Na mara nyingine Iblis humdanganya mtu akamwambia, wewe ukifanya hata ikiwa utaingia motoni, kuna siku utatolewa, utakwenda peponi. Iblisi humdanganya mtu hivyo, akimwambia wewe hata ukiingia motoni pengine utapata msamaha wa Mwenyezi Mungu, siku zikisonga utatolewa, utakwenda janna, hakuna anayejua. Wiki iliyopita tulitaja sifa 15 za moto wa Jahannam. Leo mimi nataka kutaja kuhusu chakula cha watu wa motoni. Leo tutataja chakula na vinywaji vya watu wa motoni, na tukipata fursa kidogo tutataja nguo watakazokuvaa watu wa motoni. Wanavyoni wote walioandika kuhusu masala ya moto sawasawa wamekubaliana wakisema taamu ahli nari nar wa sharabuhum nar wa thiyabuhum nar wa hawauhum nar. Chakula cha watu wa motoni ni moto, na maji ama vinywaji vya watu wa motoni pia ni moto, na nguo watakazokuvaa pia ni moto, na hewa wakitamani itakuwa moto. Na chakula cha motoni kitalingana na mtu yuko moto aina gani, mtu yuko moto gani, kwa sababu moto flow zake ni za kuenda chini. Kila mtu ambaye kwamba moto wake waliyadhu billah ni wa chini, chakula kitakuwa kibaya zaidi, kwa sababu chakula cha motoni hakina utamu wowote. Hapa duniani sisi tumekula hivi sasa tulipomaliza salatul Jumua, mtu akala akafurahi, lakini chakula cha motoni hakina utamu, hakina taste, hakina ladha. Chakula cha motoni hakina herufi mzuri, harufu ya chakula ni mbaya. Chakula cha motoni kitakuwa na ugumu kushuka kwenye koo. Kwa ufupi, iko ndicho chakula cha motoni. Lakini ukiangalia Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametaja aina nne ya vyakula vitakavyokuwa motoni. Chakula cha kwanza kinaitwa azzaqum. Zaqum ni nini? Zaqum ni chakula Inatengenezwa katikati mwa moto wa Jahannam. Katikati mwa moto wa Jahannam ndio kuna mahali pa kutengenezwa zakum, alafu watu wa motoni watapewa ndicho chakula chao. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, mimi nasoma tu aya peke yake tangu darsa ya moto, situmii fikra yangu wala la, mimi nataja aya. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu mahali pa kutengenezwa zakum. Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratu Safat, adhalika khairun nuzulan am shajarata zaqum inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin innaha shajaratan takhruju min asli ljahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha famali'una minha albutun thumma inna lahum 'alayha lashawban min hamim thumma inna marji'ahum la ila aljahim. Mwenyezi Mungu anasema adhalika khairun nuzulan am shajarata zaqum, pale mahali watu wa motoni watakapokuwa wanaishi ni mahali pazuri, ama mti wa zaqum ndo chakula chao? Inna ja'alnaha fitnatan lidhalimin, ile adhabu sisi tumefanya ile zaqum. Fitna hapa haimaanishi fitna tunayoelewa, la, fitna hapa inamaanisha adhabu. Mwenyezi Mungu amejalia zaqum ni adhabu kwa wale madhalimu, na sisi tulitaja dhulma darasa 4 ama 5 zilizopita kuhusu hatari ya dhulma. Mwenyezi Mungu anaeleza zaqum inapatikana wapi, inatengenezwa wapi. Innaha shajara, ni mti, takhruju min asli ljahim, unatoka pale pale kwenye katikati mwa moto wa jahim. Tal'uha kaannahu ru'usu shayatin, matunda ya mti huo ndio maana tal'uha, matunda yake yanavyoogopesha, kaannahu ru'usu shayatin, kama kwamba ni vichwa vya mashaitani. Matunda, je, mti wenyewe utamu wake, ladha yake, herufi yake iko. Mwenyezi Mungu amesifu matunda yake mti huo, kaannahu ru'usu shayatin fa innahum laakiluna minha, watu wa motoni watakula, ndio chakula chao hiki. Famaliuna minha albutun, mtu atakula tunda moja au nusu, watajaza matumbo yao. Tutakuja kusoma baadaye kwenye hivi sasa kwenye vinywaji, sababu watakula zakum, watataka maji, watapewa maji gani? Thumma inna lahum alaiha la shauban min hamim, baada ya hapo watapewa mchanganyiko wa maji ya moto kweli kweli. Nitaeleza hamim tukizungumza kuhusu vinywaji vya watu wa motoni. Thumma inna marji'ahum la ila aljahim, hakuna mahali pa kukimbilia, mwisho wao watarudi pale pale motoni na wataendelea kula. Na sisi tulisema wiki iliyopita kwamba ile adhabu ya motoni la yufattaru anhum, hakuna wakati kwamba watapumzishwa, watakula hivyo siku zote, khalidina fiha abada, chakula chao ni zaqum. Mwenyezi Mungu anasema tena kwenye suratu Dukhan, inna shajarata zaqum, mti wa zaqum, tuamul athim, ndicho chakula cha watu wabaya. Kalmuhl yaghli fil butun, muhl ni shaba iliyodeushwa. Kalmuhl yaghli fil butun, ile shaba, yale maji yanafanana na maji ya shaba iliyodeushwa, itakuwa inachemka kwenye matumbo yao. Kaghali alhamim, kama anavyochemka maji moto. Khudhuhu, Mwenyezi Mungu atasema mshikeni huyu. Fa'tiluhu ila sawa'il jahim, mumtupe katika moto wa jahannam, sio mumuingize, la la la. Mwenyezi Mungu anasema fa'tiluhu, mumtupe kwenye moto wa jahannam. Thumma subbu fawqa ra'sihi min adhabil hamim, alafu kwenye kichwa chake muweke ama mumwage min adhabil hamim, adhabu ya maji ya moto wa jahannam. Tataja hivi sasa hamim ni nini?
Dhuq, yule anapewa kile chakula zakum, ataambiwa dhuq, onja. Innaka antal azizul karim, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu unakirimiwa. Hapa kwenye lugha ya Kiarabu Mwenyezi Mungu ametumia kinaya, haimaanishi kwamba yeye ni mtu mzuri, la. Mwenyezi Mungu anamkumbusha alipokuwa duniani huko, dhuq innaka antal azizul karim. Chakula cha pili, hiyo zakum, chakula cha kwanza. Chakula cha pili cha motoni alghislin, inaitwa alghislin. Ghislini ni nini? Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani Suratul Haqa, ghislin ni usaha uliochanganyika na damu, vitu vyote viwili, na ni moto. Yani vitu vyote viwili, damu na usaha zimechanganyikana pamoja, alafu zitakuwa moto. Tukumbuke moto huo si moto wa duniani ambao utachemsha usaha na damu zikiwa zimechanganyikana pamoja, ni moto wa Jahannam, moto wa akhira, ndio itachemsha ghislin. Pia ni moja katika chakula chao. Mwenyezi Mungu anasema Suratul Haqqa, falaisa lahu alyawma hahuna hamim. Yule mtu akiingia motoni hana mtu wa kumsaidia, rafiki, hana hamim. Neno la Kiarabu laweza likawa neno ni moja, lakini maana ni zaidi ya moja. Sasa sisi tumesema hamim ni maji moto, na hapa hamim kwenye aya hii inamaanisha rafiki. Ni kawaida sana kwenye Kiarabu neno moja likawa lina maana zaidi ya moja. Kwa mfano ain. Ain, si tunajua aini ni jicho, lakini kwenye Kiarabu ain haimaanishi jicho peke yake, ina zaidi ya maana tano ama sita neno ain. Vile vile hamim. Wala taamun illa min ghislin, hawana chakula watachokula ila ni ghislin. Tukisema imechanganyikana haimaanishi ni kama maji, Allahu a'lam. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema wala taamun illa min ghislin, hawana chakula illa ghislin. La yaakuluhu illa alkhati'un, hawali chakula hicho ila wale watu wabaya waliofanya khatia, makosa, kwa kukusudia ama kwa kutokusudia. Chakula cha tatu cha watu wa motoni, adharia. Dharia ni nini? Dharia ni miba, thorns. Ni miba ambayo inamea ama inaota kwenye kisiwa cha Waarabu, ndo dharia. Lakini ni sura tu zinafanana ya majina ama miba yenyewe, lakini miba ya Jahannam waliyadhu billah ni mibaya zaidi kushinda ile dharia ambayo kwamba watu walikuwa wanajua. Na Mwenyezi Mungu ametumia neno hili dharia ili kukurubisha maana kwetu sisi na kwa Waarabu. Qur'an ilikuwa ikishuka kwa wao. Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura tumeisikia leo takriban misikiti mingi ikisoma ya dharia. Mwenyezi Mungu anasema laisa lahum ta'amun illa min dharia, watu wa motoni hawana chakula kingine illa dharia, la yusminu wala yughni min jua. Kile chakula hakina faida yoyote kwenye mwili, mwili unenepe upate afya, wala hakitaondoa njaa, kwa sababu chakula chenyewe ni cha adhab, fauka aladhab, ndo la yusmin wala yughni min jua, dharia. Hapa Mwenyezi Mungu aliposema laisa lahum ta'amun, hawana chakula kingine. Na sisi tumetaja vyakula viwili hivi sasa, itategemea mtu yuko moto gani. Kuna mtu moto wake hiki ndicho chakula chake, yeye atakula miba ya motoni, kama sisi tunavyokula chakula hapa duniani mtu akafurahi, lakini huko kwenye Jahannam mtu atakula miba. Itapita vipi kwenye koo? Haiwezi kupita. Chakula cha hiki dharia, kwa sababu ya ile miba, Qur'ani imekuja kueleza itapita vipi kile cha ile miba kwenye koo yake. Mwenyezi Mungu anasema Suratul Muzammil, inna ladaina ankalan wa jahiman, sisi siku ya uko motoni mwa Jahannam kuna adhabu nyingi, ndio maana ankalan, adhabu tulizozitaja zote na hii miba na dharia na zaqum na ghislin, Mwenyezi Mungu anasema bado inna ladaina ankalan, kutakuwa na aina nyingi ya adhabu za watu wa motoni, wa jahiman, na moto, wa taaman dha ghussatin wa adhaban alima, na chakula ambacho kitawashika kwenye koo, sababu ni miba dharia, kitashika kwenye koo, wa adhaban alima, na juu ya hapo atakuwa mtu anaadhibiwa. Ibn Abbas anasema radhiallahu anhu, taaman dha ghussa shaukun ya'khudhu bilhalq, ni miba itabaki kwenye koo, la yadkhul wala yakhruj, miba hiyo itakuwa mtu hawezi kuiteremsha wala hawezi sasa kuitapika aitoe, kwa sababu iwe ni yenye kumwadhibu yule mwenye kuadhibiwa na adhabu hiyo. Mimi nitatosheka na hizi aina tatu ya vyakula, ama aina nne, aina tatu: azaqum, alghislin na adharia. Na hii aya wanavyuoni wanasema pia ni aina ya nne ya chakula, kwamba wa taaman dha ghussa, ni chakula kingine mbali na dharia. Kutakuwa na chakula ambacho kwamba watu wa motoni wakila hawataweza kukiteremsha kwenye matumbo yao. Sharabu ahli nar, wacha tuangalie vinywaji vya watu wa motoni. Mimi nikizungumza haya sitaki watu waogope, ni Qur'ani hii, haya maneno ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo Mwenyezi Mungu amewatayarishia wale walioasi amri zake hapa duniani, kwa sababu huyu ameletewa mitume, ameletewa vitabu, akaletewa dawa, akaona, akaonyeshwa dalili, akaambiwa, ye hakukubali. Sasa Mwenyezi Mungu anamwadhibu, na Mwenyezi Mungu akimwadhibu yule, hawa watu wa motoni, anawaadhibu kwa uadilifu wake. Hawajaonewa, hawajadhulumiwa, wenyewe walichagua kwenda kula dharia na ghislin na zaqum na taaman dha ghussa, wenyewe walichagua. Na yule atakayekuwa peponi, yeye pia alichagua kwenda kula chakula cha peponi, kama tutakavyokuja tukizungumza masala ya pepo. Sharabu ahli nar, vinywaji vya watu wa motoni ni vinywaji kadhaa vile vile. Kinywaji cha kwanza cha watu wa motoni, kabla sijataja vinywaji vya watu wa motoni, hii Suratul Muzammil nitaje tu kwa faida, alafu nirudi kwenye sharabu ahli nar. Suratul Muzammil ni sura ilishuka kipindi kigumu sana katika dawa ya Mtume, kwa faida tu yetu sisi. Kipindi hapo Mtume alikuwa anaweka mikakati ya dawa, watu kwa wanamharibia, watu kwa wanamsema, watu wanampiga, watu wanamtukana. Mtume kuna wakati alivunjika moyo sana, kama kawaida ya mwanadamu, yeye anavyojaribu kufanya ile dawa, lakini anaona Makureshi wanavyoadhibu masahaba, wanavyowatoa, wanavyowasema, wanavyoitukana dawa. Mtume akavunjika moyo, ndio ikateremshwa Suratul Muzammil kumpa Mtume moyo. Ya ayuhal muzammil qumil layla illa qalila, wewe inuka usiku uswali. Qur'ani Suratul Muzammil ilikuwa inamwambia Mtume kwamba wewe unapata matatizo kwenye dawa hivi sasa, dawa ya kutuliza moyo wako, wewe inuka uswali usiku. Kwenye hii Suratul Muzammil mwanzo mwanzo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila. Ile swala ya usiku ukisimama tofauti na swala ya mchana. Inna nashi'atal layli hiya anasemaje? Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila, ndio utamtegemea Mwenyezi Mungu zaidi na swala hiyo inakuwa na khushu' zaidi. Kwa nini nashi'atal layli? Kwa sababu inna laka fi nahari sabhan tawila, mchana umekwenda mbio Muhammad, wewe ndio usiku usimame sasa. Na ndio sisi sote hapa, sisi mchana tunakwenda mbio kutafuta maisha na riziki ya halali, na dunia inatupeleka mbio, inatuingiza kwenye mitihani. Inna nashi'atan inna laka fi nahari sabhan tawila. Sasa usiku mtu anatakiwa afanye bidii asimame.
Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asimamishe miguu yake peke yake kwenye giza. Mwanzo vile vile wa Suratul Muzammil, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, dharni wal mukadhibin, niachie mimi hawa. Mtume kawa anapata moyo akizisoma hizi aya, dharni wal mukadhibin, hawa niachie mimi, wewe fanya kazi yako tu, lakini usiku usisahau simama. Na waulizeni waliozoea kufanya qiyamul layl la tahajjud, mambo yao yanavyokuwa sahali, wanavyoitikiwa dua, wanavyoona maisha yanavyowasongea mazuri. Na mtu anaweza kwamba anainuka usiku, lakini yaona bado tu mambo ya milango imefungika bado, na kila siku anaswali. Faraji iko karibu. Mwenyezi Mungu anamjaribu mja wake mpaka afike level anayotaka Mwenyezi Mungu, kisha ndo mlango utafunguliwa. Na mlango haufunguliwi kwa Mwenyezi Mungu mpaka kila siku mtu agonge. Kawaida sisi mtu nyumbani kwake ama mgeni akija atagonga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, atapiga kengele mara ya kwanza, mara ya pili, kisha atafunguliwa mlango. Na kwa Mwenyezi Mungu ni hivyo hivyo. Mtu afai kuomba leo akaacha, mwezi huu akaacha, kila siku ainuke asimame, hata kama raka mbili, ainuke tu asimame, aswali, amuombe Mwenyezi Mungu, amwelezee Mwenyezi Mungu matatizo yake, Mwenyezi Mungu atamfungulia. Kwa sababu wakati huo usiku Mwenyezi Mungu ameshuka kwa kwenye wingu wa kwanza, samau dunia. Mwenyezi Mungu anatuuliza sisi, nani mwenye haja nimpatie? Nani mwenye makosa nimsamehe? Nani mwenye jambo lake? Nani ananiita nimuitikie? Kipindi hiko watu wamelala, wale wanaoinuka wakaswali, Mwenyezi Mungu anawaitikia, Mwenyezi Mungu anawapatia. Na kuna dua kadhaa Mtume alikuwa akizisoma wakati wa qiyamul layl, hazisomi wakati mwingine. Mojawapo mimi nilitaja dua hii tulipozungumza jina la Mwenyezi Mungu Al-Quddus. Al-Quddus, mimi nakumbuka tulifanya darasa tatu nikieleza jina la Mwenyezi Mungu Al-Quddus. Na wakumbusha, nitarudi kwenye majina ya Mwenyezi Mungu, sijamaliza. Nikimaliza tu safari hii tunarudi kwenye majina ya Mwenyezi Mungu insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu, Mtume alikiinuka usiku akiswali, katika dua zake alikuwa akisema Allahumma ya Rabba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ighfir li dhanbi. Kisha akisema tena Allahumma ya Rabba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akiomba analolitaka. Sisi tujaribu tuseme hivyo, Allahumma ya Rabba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, nifanyie jambo langu kadhaa, nilipie deni yangu hii, isimamishe biashara yangu, muongoze mtoto wangu, nitafutie kazi ya halali, nipeleke Maka, nifanye kadhaa. Mwenyezi Mungu atakupatia inshallah, atakupatia. Na yeye anajua, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Na mtu akiomba huwa pia anatakiwa awaombee wenzake ndio yeye apewe, asijiombee peke yake, awaombee na wenzake na ndio yeye pia apewe. Hiyo ilikuwa na mazungumzo kidogo ya Suratul Muzammil. Wacha nirudi kwenye sharabu ahli nar. Mimi nitaja kwa faida, kwa sababu siku hizi maisha yamekuwa magumu kwa kila mtu na watu huomba sana. Hii ni nyakati za kuomba, ni kama hii ya Qiyamul Layl. Sharabu ahli nar, vinywaji vya watu wa motoni, kinywaji chao cha kwanza alhamim. Hamim ni nini? Hamim ni maji moto sana, yatachemshwa motoni, na rangi yake maji hayo ni meusi. Hivi sasa maji yangu nimeletewa meupe haya, lakini maji ya motoni ni meusi, yanalingana na watu wa motoni. Mwenyezi Mungu anasema Suratul An'am aya 70, ulaika alladhina ubsilu bima kasabu, hao ndo wale watakaokuangamizwa kwa wale waliyofanya hapa duniani. Lahum sharabun min hamim, watapatwa vinywaji vya hamim. Isitoshe, wa adhabun alim bima kanu yakfurun, na adhabu nyingine ya juu kwa waliokuwa wakiyakanusha hapa duniani. Mwenyezi Mungu anasema tena Suratul Rahman, hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun, Hii ndio ile jahannam ambao hawa mujirimuni walikuwa wakiikanusha, wakiipinga hakuna. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an, watakuwa kila wakati wakiitisha maji wanapewa hamim, maji yanachemka motoni, yamechemshwa na moto na ni maji meusi. Maji haya vile vile yakiingia kwenye moto yatakuwa yana reaction yake. Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba maji haya watu wa motoni wakinywa maji haya tumbo zao zinakatika katika, intestines zile za ndani zinakatika katika, maini yatakatika, mapafu yatakatika, moyo utakatika. Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratu Muhammad, kaman huwa khalidun fi nnar wasuqu ma'an hamiman faqatta'a ama'ahum, watapewa maji hamim yanayochemka huko motoni. Fa inaonyesha taqib wa tartib kwenye lugha ya Kiarabu, yani jambo hili linafanyika hapo kwa hapo, wakinywa tu ile maji meusi, faqatta'a ama'ahum, yale maji yatakatakata tumbo zao katika matumbo yao, zile tumbo zitarudi tena kama zilivyokuwa. Atakunywa tena maji hamim na zitakatika tena hivyo hivyo, liyadhuqu ladhab, ili wapate kuendelea na adhab. Mwenyezi Mungu anasema vile vile kwenye Suratul Hajj. Kwenye Suratul Hajj Mwenyezi Mungu anaeleza hawa watu ambao watapewa hamim, kuna wakati watakataa kunywa, uchungu anaosikia. Mtu akipewa hamim atakuwa hataki. Itakuwaje? Yale maji yatachukuliwa, yatamwagwa kwenye vichwa vyao, yatamwagwa kwenye vichwa. Yakimwagwa kwenye vichwa, kile kichwa kitapasuka, maji yataingia kwenye matumbo yao, faqatta amaahu. Mwenyezi Mungu anasema Suratul Hajj aya 19 na 20, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min nar, wale watu wa motoni watapewa nguo za moto. Nitataja nguo za moto leo ama darasa inayofuata. Zile nguo zenyewe zimepasuka pasuka, min nari yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim, watamwagiwa maji ya hamim. Yusharu ma fi butunihim waljulud, yatayeusha ngozi ya kichwani na ile ngozi ambayo yale maji yakimwagika kwenye miili yao, na vile vile yakiingia kwenye moto, kwenye matumbo yao, tumbo zitakatika na zitayeyuka, vile vile zitarudi kama zilivyokuwa. Watapewa tena maji ya hamimu, watakataa, yatamwagiwa kwenye vichwa vyao, kichwa kitapasuka, maji yataingia. Liyadhuqul adhab. Maji ya aina ya pili watu wa motoni kinywaji chao aswadid. Swadid ni nini? Swadid kule tumesema kuna ghislin. Ghislin kule ni chakula ambao chakula hicho kimetengenezwa na usaha na damu ambazo zimechanganyikana. Swadid huu ni usaha na damu, lakini ni kinywaji, sio chakula, ni kinywaji. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani kwamba motoni kutakuwa na mto, river ya swadid, river ya damu na usaha imechanganyikana, na watu watakunywa, ndio chakula chao, ndio maji yao. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu swadid, hadithi ilipokewa na Mama Tirmidhi kumpokea Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu akitafsiri aya kwenye suratu Ibrahim aya 16 mpaka 17. Mwenyezi Mungu anasema min waraihi jahannam, na wara kwenye Kiarabu ni nyuma, sawa sawa na khalf, lakini wara kwenye hii inamaanisha mbele, haimaanishi nyuma. Kutafsiri Qur'ani ni tofauti na Kiarabu tunachokijua sasa. Leo kuna aya tumesoma kwenye Suratul Kahf, wale waliosoma Suratul Kahf, wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Kwenye kisa cha Al-Khidr na Musa, wara kule pia inamaanisha nyuma, inamaanisha mbele, afwan. Min waraihim malik inamaanisha mbele yao kulikuwa na mfalme, mfalme hayuko nyuma yao. Wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Aya hii vile vile Min waraihi jahannam, mbele yao kuna jahannam inawasubiri. Wayusqa min ma'in sadid, na atapewa maji yaliyochanganyikana damu na usaha. Yatajarrauhu, atakunywa sawa sawa. Wala yakadu yusighu, na atakuwa hawezi kuyameza. Yeye atakunywa hivyo, ataweka kwenye mdomo wake. Wayatihi almautu min kulli makan wama huwa bimayit. Adhabu hii atatamani kufa, ataona sababu za kutoka uhai ziko tayari. Wayatihi almautu min kulli makan, adhabu ndio hiyo inayoko ndani mwa moto. Chakula shakula ghislin ama zaqum ama dharia, na maji ndio haya swadid. Wama huwa bimayit, hata kufa. Wa min waraihi adhabun ghalidh. Waraa hapa haimaanishi mbele wala nyuma, waraa hapa inamaanisha juu kwenye tafsir. Wa min waraa imetumika kwenye aya moja maana tofauti zote mbili. Waraa ya kwanza min warai jahannam inamaanisha mbele, lakini wa min waraihi inamaanisha na juu ya hapo kuna adhabun ghalidh, kuna adhabu nyingine kubwa na ngumu inawasubiri watu hao. Vile vile kule motoni kutakuwa na mto unaitwa Al-Khabal. Al-Khabal vile vile Imam Ibn Abbas anasema Al-Khabal nahrun min sadidi ahli nar, ni moto wa utakuwa kule motoni, wa maji ya usaha na damu. Chakula cha tatu cha watu wa motoni kinaitwa Al-Muhl. Muhli ni nini? Al-Muhl ni shaba iliyodeushwa, silva imedeushwa, itakuwa kama maji, lakini itakuwa mzito. Maji haya ni mazito sasa, sio maji ya kawaida. Swadid ilikuwa maji ya kawaida, lakini moto, hamim maji moto, lakini almuhl ni maji mazito na watakunywa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Kahf, tumeisoma leo sura hii aya 29. Mwenyezi Mungu anasema inna a'tadna lidhalimina naran, sisi tumewaandalia watu wa motoni moto, wale madhalim moto. Ahata bihim suradiquha, watazungukwa na kuta za motoni, kutakuwa na ukuta wa motoni. Wa in yastaghithu, wakiomba msaada. Ile sin kwenye Kiarabu inaitwa litalab, ya kuomba kitu. Lugha ya Kiarabu ndugu zangu ni pana sana. Sin kwenye Kiarabu inatumika ya kuomba, ndio kuna istighfar, unaomba maghfira sababu ya ile sin. Istijwab, unaomba jawabu. Isti'lam, unaomba ilmu. Hapa vile vile istighatha, unaomba, mtu anaomba msaada. Wa in yastaghithu, watu wa motoni wakiomba msaada, yughathu bima'in kalmuhl, watapewa maji ya shaba iliyodeushwa. Yashwi lwujuh, hiyo shaba yenyewe mtu akishika inachoma nyuso, ngozi ambayo iko kwenye uso hapa. Bisa sharab, hiko ni kinywaji kibaya sana. Wasaat murtafaqa, na ndiye rafiki mbovu huyo. Hii ndio maji na watu watakunywa, waliyadhu billah, wale watu wa motoni ambao wataishi motoni. Maji ya aina nne, alghassaq. Ghassaq ni nini? Alghassaq, haya si tumesema kuna maji hamim, maji moto sana. Alghassaq ni maji sasa baridi sana, kinyume ile kuwa moto. Mwenyezi Mungu anasema alghassaq ni maji baridi sana ambayo ni vigumu mtu kuyanywa. Mwenyezi Mungu anasema wa akharu min shaklihi azwaj. Hii ni aya kwamba adhabu zingine peponi zitakuwa zina kinyume chake, kama hii maji hamim, maji moto yanachemka, lakini pia kuna na ghassaq, maji ambayo kwamba ni maji ya baridi sana. Mujahid anasema katika Abu Tabi'in, anasema alghassaq alladhi la tastatiu an tadhuqahu min shiddati bardi, ni maji huwezi hata kuyaonja yalivyokuwa baridi, kwa sababu baridi hii ni baridi ya kuumiza. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, Suratu Naba, amma tasaalun, ndio Suratu Naba, Aya 24 na 25, la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. Wale watu wa motoni hawataweza kuonja. Bardan pia ina maana usingizi, hawatoweza kulala, hawatolala. Wala sharaba, wala hawatakuwa na kinywaji kizuri, illa hamiman wa ghassaqan, kinywaji ambacho kwamba ni moto sana ama ni kinywaji baridi sana. Hivi ndivyo vinywaji ambavyo kwamba watu watakunywa na watakula motoni. Mimi naona muda wangu umemalizika. Inshallah wiki inayofuata tukiwa hai tutataja libasu ahli nar, nguo za watu wa motoni. Watu wa motoni watavaa nguo gani? Taib. Ili nimebakisha jambo hili kusudi mimi. Si tumetaja chakula cha motoni aina nne. Tumetaja kuna zaqum, tumetaja kuna ghislin, kuna dharia na taaman dha ghussatin wa adhaban alima. Wanavyoni wanasema kuhusu ghislin, ile damu na usaha utatoka wapi? Usaha ule? Usaha ule utatoka kwenye miili ya watu wa motoni. Watu wa motoni ndio watatoa wenyewe kwenye miili yao damu na usaha, ndio sasa kifanywe chakula na watu wenyewe watakunywa. Mtu atakunywa damu yake, atakunywa usaha wake. Ndugu zangu, tuogope moto wa Jahannam. Ni mahali pagumu. Wasaat murtafaqa bi'sa lidhalimin, mahali pabaya pale madhalim, ikiwa watakula mtu usaha wake ama damu yake, ama usaha wa mtu mwingine ama damu ya mtu mwingine. Ghislin. Na ndio wanavyoni wengine wanasema ghislin ni yale maji yanayotoka kwa wale wanawake wanaouza miili yao duniani. Angalia ubaya wa maasi kama haya. Yote hii Mwenyezi Mungu ametueleza ili sisi tuogope. Mtu afanye anavyoweza asiukurubie moto wa Jahannam. Ndio Mtume anamwambia Bi Aisha radhiallahu anha kwenye hadithi maarufu, ittaqi nara walau bishiqqi tamra, ogopa kuingia motoni. Ile maana ittaqi maana yake ni kutokana na neno wiqaya. Wiqaya ni kizuizi, yani mtu aweke kizuizi cha yeye asiingie motoni, hata kama bishiqqi tamra, nusu ya tende, utoe sadaka fi sabilillah ikuokoe usiingie motoni. Shiq vile vile inamaanisha kwenye tende kuna kava nyembamba hivi, ile ndiyo shiq tamra. Pia ukifungua tende zingine, ukifungua utakuta kuna mbegu, juu ya mbegu, baada ile mbegu kuna material iko unauza nyembamba, ile ndiyo shiq tamra. Pia inaitwa qitmir. Ndio Mtume anabebesha ittaqi nara walau bishiqqi tamra, kwa sababu motoni ni mahali pabaya kama tulivyoona tangu wiki mbili zilizopita. Inshallah wiki ijayo ndio tutataja kuhusu libasu ahli nar, nguo watakazo kuvaa watu wa motoni. A'adhana Allahu minha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma adkhilna aljannata wa najina minan nar. Allahumma adkhilna aljanna wa najina minan nar. Allahumma adkhilna aljanna wa najina minan nar. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.